Wanafunzi hawa kutoka shule mbalimbali kaunti ya Nakuru walikusanyika katika chuo cha Egerton kwa lengo la kuonyesha talanta yao wa mchezo huu wa taekwondo, kando na kushindana na wapinzani wao.
Timu ya Nakuru ndo inatu represent all over Kenya. Ndo tunang'ang'ana sana. Tunajaribu tu, kuna ligi ya USIU hapo third. Tunajaribu tuchukue number 1. At this point sasa tuko number 2, ndo bado tunang'ang'ana.
Kulingana na wasimamizi wa mashindano haya, wachezaji hawa wamekumbwa na changamoto mingi zikiwemo ukosefu wa sare za kuchezea na pia vifaa vya kufanyia mazoezi.
Hii tournament tulikuwa tunastahili kuhostia pale nje kwenye academy na trainia, but kwa sababu ya resources ndo maana tuliandika barua kukuja hapa Egerton University tupate hall, kwa sababu Egerton iko na hall mzuri yenye tunatrainia saa hii na tunachezea.
Most teams hazijakuwa sponsored na nyingi zao ni za community ambazo zinahusu maneno ya community, kila group, na sponsorship sana sana inatoka kwa parents, but kama leo naona most parents wameshindwa kusponsor their children to register for this tournament.
Baadhi ya wachezaji wanaoshiriki mashindano haya, hata hivyo, wamesema licha ya kuwa na changamoto hizo, taekwondo imewanufaisha pakubwa.
Nilichagua taekwondo kwa sababu inanisaidia self defense. Inasaidia sana kwanza kwa msichana, alafu pia inakusaidia kuwa na heshima kwa wakubwa na wadogo.
Lengo kuu la mashindano haya, kulingana na makocha wa wanafunzi hawa, ni kupata washindi ambao watawakilisha kaunti ya Nakuru kwenye mashindano ya Kenya Korea Ambassador Cup. Kwa kweli vijana hawa wako na talanta ya mchezo huu wa taekwondo, licha ya mchezo huu kutotambulika miongoni mwa michezo mengine. Matarajio ya vijana hawa ni kuwakilisha Kenya katika mataifa mengine kwa mashindano kama haya siku zijazo. Nikiripotia MBC ya michezo, naitwa Cheruiyot Hillary.